Hii ni warsha ya siku moja ya mashauriano na wadau wa masuala ya uchumi wa bluu, ambapo akizungumza na wadau hao, Waziri wa Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Abdallah Hassan Kombo amesema vipaumbele katika kuimarisha suala hilo ni pamoja na kusimamia uratibu na maendeleo ya uchumi wa buluu ukiwamo uvuvi na ufuatiliaji wa gesi asilia. Amesema kuimarisha mazingira mazuri ya sekta binafsi katika sekta ya uchumi wa buluu na kuimarisha nguvu za uzalishaji, miundombinu, ubora wa mazao ya bahari na utafutaji wa masoko katika sekta ya uvuvi na mwani, mazao ya baharini hususan kwa jamii.
Kuendeleza uhifadhi bora, endelevu na imara kwa maeneo ya bahari katika kushirikisha jamii, kuinua kipato na kuhifadhi mazingira. Sita, kuimarisha tafiti zinahusiana na sekta mbalimbali za uchumi wa bluu na kuongeza ubunifu, matumizi ya teknolojia ya kisasa na mipango kazi itakayosaidia utekelezaji wa sera na mikakati yetu ya uchumi wa bluu. Saba, kuongeza nguvu katika utekelezaji wa mipango yetu ya uwekezaji, ujenzi na uendeshaji wa miundombinu ya kimkakati ya uchumi wa bluu.
Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Buluu Dr. Aboud Suleiman Jumbe amesema katika swala la uchumi wa buluu wameandaa awamu tatu ambazo ni sera ya uchumi wa buluu, mkakati na mpango wa dhana ya uchumi wa buluu ili kuona swala hilo linafanikiwa.
Katika awamu hizi tatu tuna changamoto ya kuunganisha suala la viwanda na miundombinu kwa upande mmoja, lakini suala la changamoto zetu za kupambana na umaskini katika hali ya pili. Na katika hali ya pili changamoto zipo kubwa, kwa sababu wananchi wengi wanapata maisha yao kutokana na maeneo bwachi, maeneo ya ukanda pwani, maeneo ya matumbawe, maeneo ya mikoko, maeneo ya maji madogo, na hii sasa inabidi uchanganye suala zima la uchumi, la kijamii pamoja na hifadhi ya mazingira.
Na baadhi ya wadau katika warsha hiyo wamesema swala la uchumi wa buluu sio jambo jipya, hivyo warsha hiyo imelenga kuona mikakati iliyowekwa inafanyiwa kazi kwa manufaa ya serikali na jamii nzima.
Sasa taasisi ya uongozi kazi yake kubwa mojawapo kuhakikisha kwamba maamuzi yanapofanyika yamefanyiwa tafiti za kutosha. Sisi tunafanya tafiti nyingi sana kwamba maamuzi yanapofanyika tumefanya studies, tumefanya research ya kutosha ili viongozi wafanye kitu kinaitwa informed decision.
Kwa hiyo sisi kama UNDP tuko na serikali katika kuhakikisha kwamba yale malengo yao waliyojiwekea, ambalo kubwa ni kuhakikisha kwamba nchi inatumia uchumi wa bluu ili kuweza kuondoa umasikini, lakini kufikia malengo ya kiuchumi.
Warsha hiyo imeratibiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP pamoja na Taasisi ya Uongozi. Amur Khamis, ZCTV Habari.